Zoa is the way to go.
Zoa zoa ya meno imekuwa mshuhuda kwangu. Na hata kama wife sasa ananiangalia atakuwa anasema hiki kitu kwa sababu huwa anamwambia nyumbani, umeweka dawa gani? Ya gesi. Ah, kama gesi analetea huo mswaki chooni.
Mm.
Unaona bafuni. Kwa hiyo umekuta hii mimi kwa siwezi kupiga mswaki na dawa nyingine yoyote. Kuswaki na dawa nyingine yoyote. Unakuta kwamba nishazoea dawa hii moja.
Moja.
Nyingine nahisi kama mate yanajaa mdomoni.
Mm.
Kila saa nitatema mate, nitatema mpaka ile hali ipotee, kwa kwamba la nusu saa labda hivi.
Mm.
Lakini kwa mara ya kwanza ambacho kipo, mimi kwanza napenda kitu ambacho kina mint.
Mm. Minti.
Unaona vizuri eh?
Flavor.
Ehe, ile flavor mint naipenda ile, unaona?
Okay.
Mm.
Mm.
Lakini kitu ambacho nikutana nayo ndani.
Mm.
Yeah.
Nikutana nacho kilini fresh cha kwanza, nikutana nacho ndani.
Mm.
Mimi napenda kitu ambacho ni kilini kitaniwasha.
Yeah.
Na isigi mda mwingine labda ndo dawa ile labda hata kama kuna mdudu wa jino yupo
Mm.
Anaweza anachokonolewa.
anashambuliwa yeye anachokonolewa kupitia ule mwasho.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nilisema hapana. Zoa zoa hii ya meno the best is the best is the best.
Mm.
Yeah.
Nitazidi kusema the best is the best is the best kwa sababu ni ladha mswaki ambayo ukiipigia kwanza, pia hata mtu kiongea na mtu you say good morning, mtu anasema yeah.
Mm. Nasikia, yeah.
Kuna kitu kingine unasikia kama vile vumbi.
Kigugumizi.
Sio kigumizi. Kuna muda mwingine unabaki kama vile za asubuhi Kuna vitu
Mm. Mm.
Yeah.
kuna watu wana matatizo yale hata aswa kivipi, lakini bado ukikaa naye hivi yani kinywa
Bado kinywa kinatoa harufu.
Unasikia yale ma.
kinatoa.
Mm.
Mm.
Lakini hii mimi nina mtu ambaye mwanga leo jambo nakwambia, na
Hii. We.
Mm.
ametumia hii kwisha kabisa, na aliambiwa kwamba hili tatizo liko tumboni, inatoka tumboni.
Kwisha. Yaani harufu inatokea tumboni.
Kwa hiyo sasa inabidi tufanywe nini, sifanye nini, na alishahangaika, lakini mimi kwangu alikuja aitumia hii. Na nakumbuka nilikuja kwa Grace mwenyewe shahidi,
Mm.
Mm.
nilibeba huu mzigo wa kutosha,
Yeah, nakumbuka.
Mm.
stock ya kutosha, ulikuwa usiku, stock ya kutosha, nikabeba mzigo nikaondoka nao.
Mm. Yeah.
Huwezi amini, ilikuwa mwaka jana, naona vizuri, lakini mpaka leo inahisi kama baki moja au mbili nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Isije kwamba watu tunavyoenjoy na Grace zoa zoa ya meno kutumia hii
Mm.
Leo vipi?
leo iko sawa.
Tumbo limeisha, limetulia yaani.
Yaani huwezi amini mpaka yeye sasa anafanya kitu kimoja, sema kwamba hapana, muda mwingine anaweza kukaa na ilamba kama tu kama chocolate. Anailamba kama chocolate muda wote, anailamba tu. Anailamba tu. Kwa
Jamani.
Mtu mzima.
hiyo nina mtu mzima na mtu mzima na sikwambia mtu alisikia vibaya hata yeye akwambia kwamba unanuka kinywa sio kitu kizuri.
Mm. Alikuwa anajisikia vibaya na yeye. Yeah. Mm. Mm,
Sio kitu kizuri.
Unaona unajisikia vibaya hata kama mwenyewe binafsi unajijua kwamba, lakini unajitahidi kwenye kuswaki labda hata hicho, lakini unaambiwa
mm, yeah.
Kwa hiyo ngoja nikwambie, kumbuka.
Mm.
Alikuwa anaenda mpaka kwa daktari kwa ajili ya kinywa kinatoa harufu.
daktari amekwenda kwa ajili ya kinywa, akaambia bwana, hii ni shida iko tumboni, ya tumbo.
Ndani.
Unaona vizuri, wakazungumza vitu vya kitaalamu, kuna nini nini unafanyia hivyo ndio itoke hivyo.
Mm.
Unaona vizuri, lakini mimi kwamba napiga mswaki za mimi, alikuwa anapiga mswaki asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, lakini nakwambia kwa mimi bado, unaona vizuri bado, lakini hii kwa
Mm. Kwa hii dawa. Kwa hizo dawa zingine,
Dawa zingine.
dawa zingine, lakini hii
yeah.
Mm.
Mm.
awe. Nimekwambia sasa hivi analamba, hana shida kuswaki, anaweza kaa analamba. Analamba.
Mnaongea karibu karibu na mtu.
Tunazungumza kabisa na usikii chochote, hamna volcano yoyote ya harufu mbaya.
Zoa is the way to go.